Mlinipatia kura 80%. Na mimi nashukuru kabisa. Vile vile pia nimepokea wageni wawili, rafiki yangu hapa, ndugu yangu ambaye ni mgombea kiti wa ubunge kwa chama changu cha DCP, Mheshimiwa Edgar Mwanga Busiega, na vile vile pia ndugu yangu ambaye anawania kiti cha ubunge cha Malava kwa chama cha DAP Kenya. Leo tumekuja hapa, hii ni ishara kwamba umoja ya Waluhya haifai kuchezewa mara nyingine. Jamii yetu ya Waluhya imedharauliwa sana, imekuwa jamii ya kutengwa tengwa na kukatakatwa, lakini tumesema kwa sababu sisi wote tunaangazia kuweka jamii yetu pamoja, we must lead by example. Mambo ya kusema Luhya unity na sisi tunagombana, tunapigana, tumesema hiyo leo tutatupilia mbali. Jambo la pili, mnajua vizuri sana chama cha DAP-K, chama cha Wiper, chama cha PLP na chama cha DCP na chama cha DP, tuko katika muungano ambao unaitwa United Opposition. Na the United Opposition agenda yake ya kwanza ni kuhakikisha William Ruto ametoka mamlakani, ameenda one term. Na katika hizi by elections zetu zote tumekubaliana na viongozi wetu wote wamekubaliana kwamba hatuwezi kuwa tunajiita United Opposition na kwa kiti ndogo kama ya ubunge tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Ndiposa tumekaa chini baada ya siku mingi, ndugu zetu hao wote wanataka msichana mmoja, lakini tumesema kwamba wote hawawezi kuwa wabunge. Tukakaa chini, tukaangalia, tukakubaliana kwamba tutachagua mmoja wao apeperushe bendera ya United Opposition katika by elections. Na baada ya kukaa chini tuliona kwamba ndugu yangu Panyako, tumefanya ile scientific research, tukapata kwamba ndugu yetu Panyako ako juu kidogo, na vile vile Edgar pia alikuwa amejikakamua, lakini tukipiga hesabu kwamba Edgar akifika kwa debe na Panyako afike kwa debe, sisi wote tutapoteza. So Edgar kwa hekima yake anajua umuhimu wa the United Opposition. Tukakaa chini tukaongeleshana, tukakubaliana kwamba sisi sote tuende tusimame nyuma ya Seth Panyako au mbunge wa Malava. Jambo la pili vile vile tulikaa chini kama chama tukasema hatutaki tupoteze kwamba huyu Edgar pia ni kijana, anataka pia yeye aongoze siku moja, na itakuwa vibaya sana kama sisi ndio tutamkataza kusimama kura na labda bahati yake ilikuwa imefika. Niliongea na Edgar akaniambia yeye alikuwa na tamani sana kurepresent watu wa Kabras katika bunge ya kitaifa. Tumekaa chini na party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tumekubaliana, na ningependa kutangaza leo ndio wale mashabiki wa Edgar na wakazi wa Kabras wajue yale tumekubaliana na Edgar. Tumekubaliana kwamba katika the nomination list ya National Assembly ya chama cha DCP, Edgar Mwanga Busiega is number 1 on that list to be nominated in 2027 as the first member of parliament of DCP. So leo ni siku ya furaha kwa sababu tutakuwa na Wakabarasi wawili katika bunge.
Tutakuwa na Edgar kama nominated MP kwa bendera ya DCP na tutakuwa na Seth Panyako kama mbunge wa Malava. Vile vile ningependa kutangaza pia kwamba tunazidi kuongeleshana. Vile leo tumefanya swapping, chama cha DCP kimeachia chama cha DAP kule Malava. Vile vile ningependa kutangaza pia hapa tumekubaliana kwamba chama cha DAP kinaachia chama cha DCP kiti ya MCA kule Kisa East. So ni mandugu tunafanya pamoja kwamba kule Kisa East sasa candidate wetu anaitwa Aduda. Ako wapi Okwiri Aduda? Ako hapa. Sasa huyu ndiye atapeperusha bendera ya United Opposition. Yule wa DAP-K sasa atapumzika. Vile tumefanya hapa, give and take. Lakini kila mtu apate nini? Kitu ya kwenda nyumbani. On Monday, principals wetu wote wameita mkutano mkubwa ku unveil our candidates wetu on a national platform. So wakitoka hapa tutaenda tukutane na party leaders wetu wote. Wameweza ongeleshana, wameongea na party leaders hata sasa hivi na tuko pamoja.